Watukufu wa Islam, awali yoyote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pili ni kumtakia rehma na amani na ziada kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu dhidi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhana. Na kumcha Mwenyezi Mungu ni kufuata kuyafanya yale ambayo tulioamriwa na kuacha kukatazika na yale ambayo tuliokatazwa. Ahmad Shauqi mara kwa mara maneno yake napenda kuyasema, idha almar'u lam yalbas, ikiwa mtu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, taqallaba uriana walau kana kasia, hubadilika akawa yuko uchi wa mnyama, ijapo tunamuona sisi amevaa nguo. Wa khairu libasil mar'i, vazi bora ambalo linatakiwa tulivae mimi na wewe, na ndipo tupate mafanikio katika dunia yetu na akhera. Taatu rabbi, ni kitendo cha kumtii Mwenyezi Mungu Subhana. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hapana kheri, hakuna mafanikio kwa yule ambaye siku zote ni mwenye kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akaepuka na akafuata njia ya shetani. Ndugu zangu, ama khutubatuna al-yawm, ama khutuba yetu ya leo, kwa hizi dakika chache, sanatakalam kaifa nastaqbilu shahra Ramadhana. Khutuba yetu ya leo itasema ni vipi tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu sote tunafahamu Ramadhani imekaribia, zimebaki ni siku chache, 4 ima 5. Vipi tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ramadhani ni fursa. Ramadhani ni mwezi mtukufu. Ramadhani kwa hakika, kwa utukufu wake, inatakiwa tufanye maandalizi ili tutakapoingia katika Ramadhani tuwe ni wenye kunufaika na yale ambayo Allah katuandalia na katuwekea tuyapate ndani ya Ramadhani. Ndugu zangu, katika kueleza mada hii, kwa kuwa ni pana, nitaeleza mambo matatu. La kwanza, tuipokee Ramadhani kwa kufanya tauba. Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, Ramadhani tuipokee kwa kujisafisha. Sisi tuna makosa, sisi tuna madhambi, na hasa katika dunia na ulimwengu tuliopo, mabwana, hakuna aliyo msafi. Kila unapoelekea unakutana na madhambi, kila unapogeukia unakutana na madhambi, kila utakapokaa utakutana na madhambi, kila utakachosikiliza utakutana na cha madhambi humo. Idhan, kila mmoja katika sisi ni afanye maandalizi ya kuipokea Ramadhani kwa kujisafisha na kufanya tauba ya kikweli. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwamba kullu bani adam khatwa, wanadamu wote wana makosa, wanadamu wote wana madhambi, lakini akasema wa khairul khatwa'in atawabun, bora ya wenye makosa, bora ya wakosaji ni wale ambao wanapotenda kosa wanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa hiyo la kwanza katika mambo matatu ambaye nakukumbusheni leo ni tufanyeni tauba, kwani mwanadamu ana makosa au atakavyokuwa. Ndugu zangu, la pili ni tatuhiru nafsi min kulli ma yashubuha min amali wa aqwali, tusafishe nafsi zetu.
Waislamu, la pili ambalo nakuhusieni leo katika Aljumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, tusafisheni nafsi zetu, tusafisheni mioyo yetu. Kwenye mioyo kuna mambo mengi, kuna maradhi mengi. Tusafishe mioyo na husuda, tusafishe mioyo na kibri, tusafishe mioyo na uongo, tusafishe mioyo yetu na kila aina ya ubaya. Mwanachuoni mmoja anasema kwamba wansa ihsanaka linnas, ukishasafisha moyo wako sahau wema wako uliowatendea watu. Fanya hivyo, sahau wema uliofanya kuwatendea watu. Ukiwa unakumbuka wema uliowatendea watu, fulani nilimfanyia kadha, fulani nilimsaidia kadha, pale nilifanya hivi, itafika mahala shetani atakuchezea na kukuambia kwamba sasa bwana, wewe inatosha, mbona umefanya mengi ya kheri, wewe sasa kwenye wema basi. Mwanachuoni huyo akatuambia kwamba sahau wema wako uliowatendea watu, wa isaata nasi ilaika, na sahau ubaya uliotendewa na watu, ondosha. Ikiwa ulifanyiwa ubaya na mtu, ondosha. Ikiwa mtu alikusema vibaya, safisha katika nafsi yako, liondoe hilo. Rudi pamoja, msameheane na tuwe kitu kimoja. Sisi ni la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu, na jambo la tatu, Ramadhani inapokaribia, kuna jambo changamoto huwa inajitokeza baina yetu ya kuhusu sala zima la ikhtilafu almatwali'i, tofauti ya mwandamo wa mwezi. Inafika kwa Waislamu kwa jambo hili, wanakuwa hawasalimiani. Waislamu wanagawanyika, wanakuwa kuna namba moja na namba mbili. Waislamu tunapeana maneno mabaya, Waislamu tunatukanana kwa saala la mwandamo. Huyu anafuata sijui mwezi wa kimataifa, huyu mwingine anasubiri mwandamo wake. Ndugu zangu, niseme na nakuhusieni katika hili, kila mmoja kwa mujibu wa utaratibu wake anaoona yeye ni afunge. Hili saala la ikhtilafu lipo, halijaanza leo, lakini tatizo lililopo kwa Waislamu wa leo ni zile chuki zinazozalishwa, ni ile taasubi inayozalishwa na watu. Waislamu tuwafundishe watu dini na tusiwafundishe watu misimamo. Tuwaelekeze watu katika dini na tusiwaelekeze watu katika misimamo yetu. Dini iko wazi, haki iko wazi. Leo inafika mahala Waislamu hawa hawasalimiani, Waislamu hawa wanabezana na kupeana majina ya ajabu ajabu, mara huyu khurafi, mara huyu sijui nani, mara huyu answari, majina ambayo kisheria na kiutaratibu haifai, ni kuvunjiana heshima. Ilikuwa sisi tukae pamoja, tujadili jambo letu kwa pamoja, tuwe kitu kimoja. Lakini leo nguvu yetu haipo, kwa sababu leo kuna baadhi ya Waislamu kwa hizi ikhtilafu ndogo ndogo inakuwa ni sababu ya kukatana na watu kuparanganyika na kuwa na taasubi na kundi lake. La mwisho, na kuhusieni kwa wale ambao walikuwa wanadaiwa Ramadhani iliyopita, ima kwa sababu alifungua akiwa safarini, ima alikuwa anaumwa akafungua, ima ni siku mbili tatu, tunakuhusia ulipe kabla Ramadhani haijafika hii ya pili. Na yeyote atakayezembea funga ya Ramadhani ya mwaka jana ikazungukiwa na Ramadhani inayokuja, utakapokuja kulipa ni lazima kulipa na fidia, utoe kibaba, na kibaba hicho kitakaririka. Ukiacha miaka miwili ni vibaba viwili, ukiacha miaka mitatu ni vibaba vitatu. Waislamu, hii funga ni ibada ya lazima na si jambo la mchezo mchezo.
Kuna baadhi ya watu wanapokuwa na dharura za kisheria, na ni kweli sheria inawaruhusu wale mchana wa Ramadhani, lakini wao ndio wanakuwa wanaacha moja kwa moja kabisa kuja kuilipa. Inatakiwa tuangalie funga zetu, tuwakumbushe mama zetu, tuwakumbushe wale wote ambao walikuwa wamefungua ndani ya Ramadhani iliyopita, wahakikishe wanalipa, na wakizembea kwa haya masiku machache watakuja kulipa pamoja na fidia. Ndugu zangu, lingine ambalo ni katika mambo ambayo yanapigiwa kelele, mwezi unapokuwa umeandama, kuna baadhi ya watu wana vipimo vyao. Yaani mtu anaangalia na anakuambia kwamba huu mwezi ni mkubwa, huu mwezi utakuwa wa jana. Kwa hiyo wale ambao walifunga jana ndio watakuwa katika usahihi. Hilo si sahihi. Na tumsikiliza Nabii Muhammad, hadithi sahihi katika Mu'jam, Mtume anasema inna min alamati saa, hakika katika alama za kuonyesha kiyama kimekaribia, infitahul ahilla, ni mwezi kuandama ukiwa mkubwa. Kile kitendo cha mwezi kuandama ukiwa mkubwa ni dalili ya kiyama, wala si kuonyesha kwamba huu ni mwezi wa jana. Hakuna. Mtume akasema, hadithi sahihi, hata yura alhilalu lillailati, itafika mahala utaonekana mwandamo wa leo. Fayuqalu lillailataini, watasema watu mbona huu unaonekana ni kama vile wa siku mbili zilizopita. Tazama hadithi ya Nabii Muhammad. Kwa hiyo vipimo vya watu kuonyesha ya kwamba mwezi ukiandama mkubwa na ionekane eti ni wa jana, hapana. Tufuate taratibu zetu, tufuate viongozi wetu, tufunge mwezi kwa kuonekana, na ndio mafundisho ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, Ramadhani ni fursa kwetu mimi na wewe tumuombe Mwenyezi Mungu kwa haya masiku machache yaliyobaki, Mwenyezi Mungu atupe siha na afya njema na atufikishe katika Ramadhani ili tupate yale ambayo Mwenyezi Mungu alioandaa kuwapa waja wake waliowema. Waislamu, Ramadhani si jambo la kufanya mchezo. Tazama katika kipindi cha Nabii Muhammad, walikwenda kwa mtume mabwana wawili walisilimu. Waliposilimu wakaenda kupigana vita, mmoja akauawa vitani. Alipouawa vitani, mmoja akabaki anaishi, yuko hai baada ya mwenzake kufa kwa muda wa mwaka mmoja. Alipokufa, hadithi sahihi, huyu bwana naye baada ya mwaka na akafariki. Alipofariki, sahaba wa Nabii Muhammad Talha ibn Ubaidillah, huyu Talha siku hiyo akaota ya kwamba wapo katika mlango wa pepo, yeye Talha na hawa mabwana wawili ambao walishasilimu. Mmoja baada ya kusilimu akauawa mapema, yuko kwenye jihadi, na mwingine aliishi baada yake kwa muda wa mwaka mmoja. Walipokuwa mlango wa peponi, wakagonga mlango wa pepo, akatoka mlinzi wa peponi. Alipofungua mlango wa pepo, akamruhusu yule bwana aliyokufa baada ya mwenzake kwa muda wa mwaka, na yule ambaye aliyokufa mapema na yupo kwenye jihadi hakuruhusiwa kwa kwanza. Akamuingiza yule khazinu mpaka peponi. Aliporudi ndipo akamchukua huyu wa pili ambaye ndio yule aliyofariki kwanza na alifia kwenye jihadi, akamuingiza peponi. Huyu Talha yeye akaambiwa, wewe rudi, muda wako bado. Talha akazindukana usingizini. Ni hadithi sahihi na Albani amesahihisha hadithi hii. Aliporudi Talha kesho yake asubuhi, akaanza kuhadithia maswahaba wa Nabii Muhammad ya kwamba mimi nimeota leo tulikuwa na mabwana wawili katika kabila la Bani Baliyi, tulikwenda peponi. Wale mabwana ambao walikuja kusilimu mbele za Mtume, akaruhusiwa wa kwanza kuingia peponi, yule bwana aliyofariki baada ya mwaka mzima na alikufa nyumbani tu kitandani. Yule aliyofia vitani yeye akaingia wa pili.
Hili mbona linanishangaza? Jihadi ni jambo jema, jihadi ni jambo ambalo lina thawabu nyingi. Kwa nini aingie wa pili? Maneno haya yakenda mpaka kwa Nabii Muhammad. Kufika kwa Mtume, Mtume akawaambia, ataajabuna min hadha, mnastaajabu hili? Huyu aliyoishi mwaka baada ya huyu mwenzake kufa, na yeye akaja akafa tu kitandani nyumbani, sio vitani. Alaisa kad adraka Ramadhana, hivi huyu si aliufikia mwezi wa Ramadhani? Si alifunga Ramadhani? Ikiwa alifunga Ramadhani, basi tofauti iliyopo baina ya yule aliyopigana jihadi na huyo aliyoipata Ramadhani ni mabaina samai wal ardhi. Kwa Mwenyezi Mungu tofauti yao ni kama vile upana na tofauti iliyopo baina ya mbingu na ardhini, kuonyesha fadhila ya Ramadhani. Ramadhani ni fursa kwetu mabwana. Ramadhani ikifika, basi natupupia inavyotakiwa kupupia. Ndugu zanguni, tufanyeni maandalizi, tusafishe nafsi zetu, tuondoe chuki, tuondoe vifundo katika nafsi zetu, tuache kusengenya, tuache uongo, na ndipo tutakapoingia katika Ramadhani tutapata yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoandalia kuwapa waja wake waliowema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qulu jamian astaghfirullah.